Katika uwepo wa Mungu wetu asubuhi ya leo, hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono. Haleluya! Haya, nisaidie kuwakaribisha watu wawili watatu walio karibu katika nyumba ya Bwana, na katika mlima huu wa Bwana inapatikana haja ya mioyo yetu. Haleluya! Ninajua hapa hatuna nafasi ya kumpa kila mtu maiki akashuhudia, lakini kwa hakika mambo ambayo Mungu ametenda ni makubwa sana. Jana nilikuwa nikizungumza juu ya baba mmoja ambaye mimi ninampongeza mke wake aliyeweza kumbeba mwanaume akiwa smart, smart, very smart. Na miaka mitatu, wanaume wenzangu mlioko hapa, miaka mitatu kila kitu mama anahudumia, umeme, maji, ada, chakula. Na kila siku anakuja kanisani kwenye ibada ya Morning Glory, hana matumaini. Anakuja kwenye ibada, ana drive, anamleta, anakuja kwenye ibada hapa, akiondoka anampeleka mke wake kazini, akitoka anarudi na gari nyumbani, baadaye atakwenda kumchukua mke wake kazini. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake kwa miaka mitatu. Alafu there is no hope, hapakuwa na tumaini. Lakini ghafla Mungu amefanya kitu cha ajabu kwenye hiyo familia. Mungu amemwinua huyo baba na Mungu amemsaidia. Sasa yule mama ananiambia, mchungaji, nilikuwa na kigari gari changu nikajiona na gari. Hiyo gari ambayo mume wangu amepata ni gari ya milioni 100 plus, na mshahara mkubwa unaonizidi hata wa kwangu, na kila kitu ambacho nilikuwa nakiona, lakini Mungu amefanya. Lakini ni kupitia ibada hii. Wale waliovunjika moyo na kukata tamaa, hata hapa Bwana anaweza kutenda jambo. Sasa nikatoa ushuhuda huu hapa jana. Watu wengi sana wakanitumia SMS, wakapiga simu, hasa wanaume. Sema, mchungaji, naomba umuite huyo mama umshike mkono kwa niaba ya heshima ya wanaume wa ibada ya Morning Glory. Sasa sijui kama huyo mama amefika, sijui kama yule mama amefika katikati yetu asubuhi hii. Labda atafika baadaye, lakini hata jana niliongea naye kwa simu nikamwambia, tafadhali ujitahidi uwahi. Wanaume wa ibada ya Morning Glory wanataka kwa niaba ya wanaume ushikwe mkono. Umefanya kazi ya ushuhuda na kazi ya heshima kabisa. Haleluya. Sasa sijui kama amechelewa wapi tena leo, alipaswa kuwepo hapa mapema. Basi unajua mafoleni ya Dar es Salaam na kulala kwa raha, unajua nako ukitendewa. Ukitendewa hii nayo inatuamsha asubuhi. Kama umelala unawaza una kazi, lakini sasa tena Bwana ameshatenda marenji. Sasa hapo tutakwenda taratibu tu, lakini kitaeleweka kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe kabisa. Nilimuomba sana awahi leo ashikwe mkono na wanaume. Nilipokea hizo meseji zenu nikajua kweli wanaume wengine waliona hapa huyu mwanamke amefanya kitu cha ziada, lazima wanaume tumpongeze. Sio unatoa tu ada ya mtoto ya mwaka mmoja, tena nusu semester kidogo tu umechangia. Jamani, unajua unalalamika mwanzo mwisho mpaka house girl anajua mama ametoa hela. Mnacheka na nyinyi mmezidi, mpone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini huyo mama alikuwa anatoa na hajiulizi maswali. Haleluya. Naomba ufungue Biblia yako pamoja nami kitabu cha Marko Mtakatifu mlango wa 5. Marko Mtakatifu mlango wa 5. Kitabu cha Marko Injili. Huyo hapo. Hebu uje usimame. Makofi mengi mengi. Wanaume mnapiga makofi mkiwa mmeketi. Na nyinyi mliniambia mnataka mpige makofi yanayoeleweka hapa. Makofi na vigelegele. Lunch hour. Mama ubariki. Hii lunch hour ukapate chakula cha mchana. Huyu dada yangu jamani ameheshimisha familia. Ni mchanga huyu dada. Kwa hiyo angalau dada umetusaidia sister, tukapata heshima, umetusaidia kumfunika mwanaume mwenzetu. Wangapi wanataka hata kusikia sauti yake tu?
Bwana Yesu asifiwe. Imani ndio mtaji.
Mungu akubariki sana dada. Yaani alinishuhudia kwenye simu, anataka kupita kwenye hiyo simu kwa namna ambavyo Jehova amemtendea. Na mimi kama mchungaji sasa, kwa niaba ya wanaume hawa, nakupa hela ya chipsi kuku. Heshima hii tunakuheshimu kwa sababu umetusaidia kumfunika mwanaume mwenzetu, ukambeba mpaka kikaeleweka. Nisikie vigelegele na shangwe. Mungu akubariki sana, uende kwa amani. Wanaume mtaendelea kumshika mkono mpaka anafika pale kwenye kiti kwa makofi mengi yanayoeleweka. Yes, amefanya kazi nzuri. Sasa nyie akina mama, hata kama mnanuna, hata kama hampendi, lakini wenzenu tumetendewa na Jehova. Wako wapi washindi wanaoweza kushangilia? Piga makofi, sema haleluya. Nimefurahi sana kuonekana kwake, kunaleta maana ya ushuhuda. Bwana asifiwe. Hawajambo kabisa kwa jina la Yesu Kristo, hawajambo. Na ameniambia akimaliza ibada hii atakuja ofisini. Sioni watu wengine, ni wewe kwanza ufike pale ofisini. Wengine wasije, lakini wewe umeheshimu wanaume. Oh. Haujaweza kujua. Wengine Wayahudi tu tulikuta tumezaliwa Kilimanjaro huko. Mambo ya kudharau wanaume mwache. Heshimu yani sawa. Aya. Yaani wangekuwepo akina mzee Merese na akina mzee Memkamwa, wangekubeba hapa mpaka Chalinze. Kabisa umeheshimu wanaume, ukamfunika mzee na ukahakikisha baraka. Mke mwenye hekima ataijenga nyumba yake, bali mpumbavu ataibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Na nyinyi akina mama mpate homework hapo na tuition. Mambo ya kuongea kama Claudia, hautaki kunyumbani, hauendi kazini, umekuwa mzigo, Na kila saa ni mkono mmoja tu, ni mkono mmoja tu, najua ni mkono mmoja tu, najua hapa ni mkono mmoja. Baba yangu alikuwa anagombanaga na mama kwa habari. Baba yangu alikuwa na mama alikuwa analalamika ni mkono mmoja tu, kumbe mzee ameshakuja yuko ndani hapa. Wewe kama ni mkono mmoja mbona hauendi kwenu? Mkono mmoja na huku umeng'ang'ania hapa, nenda kwenu sasa. Hebu turudi kwenye neno la Bwana. Haleluya. Nataka kusoma kitabu cha Marko mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 20. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Huyu ni Yesu na wanafunzi wake. Yesu na wanafunzi wake wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja-vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akajibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Legioni maana yake ni jeshi. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha.
Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia, wakaieneza habari mjini na mashamba. Watu wakatoka walione lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo zake, ana akili zake, na yule ndiye aliyekuwa na lile jeshi la mapepo. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni jambo gani, ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako, kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea, na watu wote wakastaajabu. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, asante kwa ajili ya neno lako, na libarikiwe jina lako katikati yetu. Ulibariki na neno lako useme na mioyo yetu. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote na tuseme amen. Haleluya. Bado asubuhi ya leo tunataka kuzungumza juu ya neno la kwanza kutoka katika kinywa cha Mungu, the first word, neno ambalo Mungu alisema kinywani mwake, na iwe nuru, let there be light, let there be light, na iwe nuru. Na asubuhi ya leo nataka kuongea kidogo juu ya familia ya Mgerasi Kichaa. Na leo nataka kuzungumza juu ya giza ambalo limefunika familia. Mabibi na mabwana, hapa tuko familia nyingi za kila namna. Nimekuwa tu hivi punde nikitoa ushuhuda juu ya familia ya yule mama ambaye alitembea miaka 3 kukiwa kuna giza la kuhusiana na kipato cha familia, lakini akabeba huo mzigo katika hilo giza akatembea nalo, na Mungu akamuonekania kwa namna ya kwake. Na mimi najua kila mmoja aliyeko hapa kutoka katika familia ya kwake kuna giza fulani ambalo limebebwa na linatembea katika hiyo familia. Kwa siku hizi mbili, labda leo na kesho na kesho kutwa, tutaongea juu ya familia kadha wa kadha na giza ambalo linaweza likapata familia. Hili ni giza la laana na mapepo na uchawi na nguvu za giza ambalo lilivamia familia, au ningesema giza lililovamia familia. Biblia inasema kuna mwanamke mmoja na yeye alipata mimba kwa miezi 9, akazaa mtoto wa kiume na pengine alimsomesha mpaka level ya university. Na baada ya kufika chuo kikuu mtoto alivamiwa na mapepo 3,000. Biblia inasema akaingiwa na majini 3,000 yaliyomsababisha kutoka nyumbani, akaacha kukaa nyumbani, akaachana na familia yake, akapata kichaa, na yale mapepo yakamsukuma yakampeleka kwenye makaburi. Usiku hakulala, alikuwa anajikatakata na mawe kwenye yale makaburi kwa sababu alikuwa na mapepo yaliyokuwa anataka damu. Mchana hakulala wala usiku hakulala, aliishi hapo makaburini kwa siku kadhaa, akaishi hapo kwa siku nyingi za mateso. Watu wanaenda hapo kaburini kuzika, wanazika, wanamaliza, wanamwachia kaburi jipya. Ndugu zake wanaenda na maiti, wanafika hapo kaburini, wanazika kwenye makaburi ya Kinondoni, wanamwacha hapo hapo, yeye anabaki makaburini, wao wanarudi nyumbani. Mvua ilikuwa ni ya kwake na jua lilikuwa ni la kwake, haikuulizwa masika wala vuli. Aliishi maisha hayo. There is no future, there is no hope. Hapakuwa na matumaini wala hapakuwa na maendeleo yoyote katika maisha yake. Siku moja Yesu akawaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo ya Wagerasi, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wanafunzi wakajiuliza swali, anakwenda pengine kwenye mahubiri, lakini alienda purposely usiku. Biblia inasema akakatiza ziwa la Genesareti, na alipokuwa akikatiza ziwa akapata usingizi akalala kwenye maji. Biblia inasema mapepo ya yule Mgerasi yaliyokuwa ndani ya Mgerasi na mapepo yaliyokuwa katikati ya bahari yakashambulia chombo, wasijue ya kwamba yule ambaye yuko ndani ya chombo ni Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme na Mungu wa miungu. Biblia inasema ya kwamba Yesu akasema na tuvuke mpaka ng'ambo. Alipopigwa na upepo, wanafunzi wakaona mashaka, wakamwamsha Yesu akiwa amelala, na ndipo alipoinuka akanyosha mkono wake na maji yakatulia kimya. Wakaenda. Biblia inasema mara waliposhuka chomboni, ndipo akainuka kichaa, akabeba jiwe, akasimama mbele za Yesu. Mapepo yamesimama kupigana na wanafunzi, lakini Yesu amekemea yale mapepo, na hayo mapepo yakaanza kupiga kelele yakisema, nina nini nawe ee Yesu mwana wa Daudi? Mbona umekuja kunitesa kabla ya muhula wa kwangu? Nataka nikwambie, shetani anajua ya kwamba ana muhula wa mateso ya jehanamu, anafahamu juu ya nyakati na majira, lakini anafahamu juu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu mwenye mamlaka awezaye. Kama unaamini pamoja nami, nisaidie kupiga makofi yanayoeleweka ya shangwe hapo. Mabibi na mabwana, sitaki kuleta historia ya kitheolojia. Nataka nilete historia ya kifamilia, namna ambavyo huyu mama alikuwa anaishi kwa shida, alikuwa na msongo, familia ilikuwa inamtegemea huyu kijana wa kiume. Mama alizaa na yeye akawa anategemea kama na yeye atakuja kuwa na mtoto ambaye atamnunulia angalau sukari, akiugua malaria atampeleka hospitali, akiwa hana nyumba atamjengea nyumba. Huyu mama alikaa hapo. Nataka nikwambie, akienda sokoni watu wanasema yule mama aliye na laana, aliyeroga watoto wa wenzake, ndio maana mtoto wake amekuwa kichaa. Alikuwa akipita njiani ana aibu, ana uchungu, ana shida, hana furaha. Anaenda makaburini kuzika, labda ni jirani amefariki au ni ndugu yao amekufa, wanapeleka kwenye hali ya makaburi. Akiwa pale makaburini anamuona mtoto wake akiwa anakula majani, akiwa anakula mataji yaliyowekwa makaburini, akiwa anajikatakata kwa mawe, anamtazama mtoto aliyemnyonyesha, anamwacha pale makaburini. Mtoto hamtambui mama yake, anarudi nyumbani. Mfu mwingine atakufa mwezi unaofuata, atakwenda kuzika tena. Watu wote wanaokwenda makaburini, wakati mchungaji anazika na kichaa anafanya vituko mbele ya ibada, na yule mama yuko hapo na wanafamilia wako hapo, wanaangalia, wanasema huyu ni ndugu yetu, lakini hatujui kilichompata. Mama anasemwa, mabibi na mabwana, wanadamu wanasema na wana midomo ya kusema. Kama haujawahi kusemwa, mwambie Mungu nisaidie sana, uniepushe na kikombe hiki. Lakini nataka nikwambie, unaweza ukawa na msiba kabisa, ni wa mume, ni wa mke, ni wa mtoto. Wakati unaugulia msiba, unaona mtu anainuka hapo anasema, nashangaa wengine wamelia na wanajua wamemuua. Nilimzika mtoto wa mama mmoja pekee ambaye ni wa pekee, alikufa akiwa mwaka wa 3 chuo kikuu pale Nicholas Ardhi. Alikuwa anasomea mambo ya ukadirio wa majengo sijui na QS, na alipata accident ghafla kafa. Kuna misiba tunaenda mpaka unabeba joo la kichungaji linalemea. Na kwa uchungu wa yule mama alivyokuwa na uchungu, baba yake alifariki akamwacha mtoto ana wiki 3. Mama amekuwa mjane, amemsomesha mtoto kuanzia 0 mpaka mwaka wa 3, anakufa, ana mtoto anakufa, hajamaliza chuo kikuu, anamwacha mama hapo. Mama alikuwa analia anasema, sasa ninakuzika mimi, atanizika nani? Katika uchungu wa namna hiyo, huwezi kuamini ya kwamba waliinuka tena ndugu wa jamaa na wa karibu kabisa, anasema amemtoa mtoto wake kafara. Hivi utamtoa mtoto wa pekee kafara, ujenge hizo nyumba ukae na nani?
Lakini watu wanasema, watu wanaweza kusema. Nataka uone namna ambavyo giza lilifunika familia hii na namna ambavyo watu walisema juu ya hii familia, kama ambavyo wamesema juu ya familia ya kwako. Huyo mama anakaa hapo makaburini, na unajua shetani alimpeleka makaburini ambapo kila siku wanaingia watu wa mitaa yote. Leo Kinondoni, kesho watakuja wa Kimara, kesho watakuja wa Manzese. Kaburini siku nakuja kila mtu na usharika wake. Watakuja usharika wa Mwenge, watakwenda hapo wa Katoliki, watakuja wa parokia ya Mwenge, watakwenda wa parokia ya Manzese, watakuja wa Mbezi Beach. Wakifika advertisement ya vituko, mtoto kichaa pale makaburini. Kwa hiyo mama alijulikana kila mahali, na watu wakikaa hivi, imekuwaje mwenzangu? Mamake mchawi kalipwa malipo. Walokole wakija hapo na maiti yao ya kuzika, wanasema rika pasi, amepigwa, amelipwa, Bwana amempiga huyu mama. Kwenye fellowship ameonekana ni agent, amefukuzwa. Kanisani akikaa kwenye kiti, wakina mama wanahama, wanahamia siti ya pili. Kwa nini? Inaonekana ni mchawi. Mungu hawezi kumwacha namna hii. Huyo mtoto wake tulishakwenda kufanya deliverance mara mbili mara tatu, hakufunguliwa. Na kwa sababu kuna dhambi huyu mama amefanya. Mpendwa, tunashuhudiwa kabisa rohoni. Haleluya. Amepigwa mpendwa. Unajua wapendwa wakikutana kwenye jumuiya, wale wanaowahi sasa au kwenye fellowship za nyumba kwa nyumba, wanaowahi kwanza watachambua wale waliochelewa. Tumuombe na mama fulani, tumuombe na mama fulani, tumuombe na fulani jamani. Yaani unajua tumuombe na fulani, wewe sio tumuombe, masengenyo. Huyo mama ameishi kwa taabu, dada zake wameishi kwa taabu. Dada wa kichaa utasema nini? Hata unaolewa sema ile nyumba hawafai kuolewa. Kuna elements za ukichaa. Hata madaktari wanamwambia, wanakwenda kutafuta counseling, unaenda kwa counseling wanakwambia huko nyumbani unapokwenda kuoa kuna elements za kichaa, na kaka yake yuko makaburini hapo Kinondoni, ni elements za ukichaa. Kijana anaenda kuchumbia, anashangaa mabinti wanamkataa, wanamwambia huko kwenu kuna laana ya ukichaa, kwa sababu kaka yenu ni kichaa maarufu kwenye jiji hili la Yerusalemu, na anaonekana kila mahali kwenye makaburi, hapo ndipo anapokaa. Huyo mama hakuwa na amani, hiyo familia haikuwa na amani. Hayo maisha walioishi ni maisha ya taabu. Hawa ni wanafamilia. Huyo mwenyewe mwenye mapepo 3,000. Kama tu hapa tunawaombea watu, mtu mmoja na pepo moja linamhangaisha. Mapepo majini 3,000 ndani ya mwili mmoja. Huyo mtu alikuwa na mzigo mzito amebeba kwenye maisha yake. Usiku halali wala mchana halali, anajikatakata kwa mawe, anapiga kelele usiku na mchana, amekaa hapo. Biblia ninayosoma inaniambia kwa sababu ya the first word, neno la kwanza ambalo Mungu alitamka kwenye kinywa chake, Mungu akasubiri, labda ni miaka 7, labda ni miaka 10, wanadamu wameshasema vya kusema, mawifi wamesema, huyu uliolewa kwetu umemletea kaka yetu balaa, haukuja huku nyumbani kwetu na kisimati, una mkosi wa familia yenu. Mawifi wamemaliza kusema, mashemeji wamemaliza kusema, ndipo Yesu Kristo akasema, let there be light. My, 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 my. Ilikuwa ni asubuhi kama ya leo, ilikuwa ni siku kama ya leo, na huyo mama aliamka akiwa analia kama kawaida yake, lakini kumbe mbingu, kumbe Mungu amesema katika neno lake, na iwe nuru, ikawa nuru. Giza la majini 3,000, giza la mapepo 3,000, Giza la aibu katika familia, bado hapo Jehova alilituma neno lake. Mabibi na mabwana, ninataka nihubiri asubuhi ya leo, niseme sijui kwako kuna giza la namna gani, lakini nataka nikwambie, katika giza la aibu ya kuvua nguo, katika giza la utupu na fedheha, yeye Yesu alienda akamwambia Mgerasi kichaa, let there be light. Nimeona machozi ya huyo mwanamke, mama aliyezaa mtoto wa kiume akawa kichaa. Nimeona machozi ya wale dada zake ambao hawaolewi. Nimeona machozi ya hao ndugu zake ambao wameaibika. Nimeiangalia hiyo familia ambayo imedharauliwa katika mtaa wote. Let there be light. Sijui kama wapo washujaa hapa, wanafamilia ambao wanasema asubuhi ya leo tunataka tupokee nuru katika maisha ya kwetu, katika familia yetu. Umenyanyaswa, mmenenewa mabaya, mmerogwa, yamerushwa mapepo kwenye familia, kuna laana na maapizo na manuizo. Ninasimama hapa kama mchungaji, ninaitabiria familia ya kwako, ninyi wote mlioko hapa, mpaka wale walioko nje na wale wanaotusikia wakiwa mbali, kwa mamlaka niliyopewa ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninasimama ninatabiri, let there be light. Wako wapi watu wanaopokea? Nasema pokea, nasema pokea, nasema pokea. Inua mikono, piga makofi. Nisaidie kutikisa watu wawili watatu, watabirie tena, waambie let there be light, let there be light. Acha kwenye hiyo familia ya kwenu pawepo na nuru. Kusemwa mmesemwa, kusengenywa mmesengenywa, kudharauliwa mmedharauliwa, kurogwa mmerogwa, matambiko mmetambikiwa, fitina mmefanyiwa, lakini Jehova ataipambazusha nuru ambayo watesi wenu wataiona nuru, adui zenu wataiona nuru, waliowachukia wataiona nuru. Yawepo maendeleo asubuhi ya leo, iwepo rehema ya Jehova. Yeye atafuta kila chozi katika macho yenu. Wako wapi watu wanaosema tunafutwa machozi? Inua mikono, piga makofi mengi. Ayayayayayayaya, piga kama mbao, piga vigelegele, sema haleluya. Nasema hata katika giza la familia yenye laana na vifungo, siku hii ya leo ni siku ya kufunguliwa. Hata kama kuna laana ya mabibi, hata kama kuna laana ya mababu, hata kama kuna laana ya mashangazi, saa imefika ya kufunguliwa. Efatha, in the name of Jesus, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Watikise watu wawili watatu, waambie funguka, funguka. Efata, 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 funguka kwa jina la Yesu. Hata kama mlifungwa, hata kama mliapizwa, hata kama kuna laana yenye haki, asubuhi ya leo ninasikia uwepo wa madhabahu ya Jehova, nasikia nguvu kutoka kwenye madhabahu hii, kama radi, kama moto, kama umeme. Nira hizo zinavunjika, vifungo ni hivyo vinavunjika, laana ni hizo zinavunjika, makaburi ni hayo yanafunguliwa. Wako wapi mashujaa? Wako wapi washindi? Wako wapi mashujaa wa ibada hii? Piga makofi, sema haleluya. Wale ambao wamevamiwa, familia zilizovamiwa na umaskini, zilizovamiwa na magonjwa, zilizovamiwa na laana, zilizovamiwa na mapepo. Kama kuna watu ambao wamevamiwa, biashara imevamiwa, ndoa imevamiwa, hata kama ni majini 3,000, kama yale ya Mgerasi alitoka, ninasimama madhabahuni pa Jehova, ninasema halitabakia jini hata moja, haitabakia laana hata chembe, haitabaki, haitabaki. Wako wapi watu wanaosema haitabaki, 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 haitabaki? Hautabaki msiba wala machozi, hautabaki maombolezo wala fedheha, haitabaki aibu. Inua mikono, sema haleluya, piga makofi ya shangwe, waambie watu wawili watatu, Halitasaza jiwe juu ya jiwe jingine ambalo halitabomoshwa. Hata kama wachawi waliweka hayo mambo, hata kama wametumia gharama, hata kama wameshuka chini ya mizimu, hata kama wameshuka chini ya bahari, wamekuroga kwa mizizi ya bahari, hata kama ulifungiwa chini ya bahari, Yesu alishuka mpaka pande za chini. Yeye aliyeshuka mpaka pande za chini anakuinua kutoka huko. Wako hapo wanafamilia wanaotoka kwenye vifungo asubuhi ya leo, inua mikono, sema haleluya. Mabibi na mabwana, kwa nini Yesu alishuka mpaka pande za chini na ni kwa nini aliinuliwa mpaka juu? Ni kwa sababu alishuka kupita kina chote cha ardhi mpaka pande za chini za nchi, ili asiwepo mchawi ambaye anaweza kumfunga mahali yoyote, iwe chini ya bahari, iwe ni kwenye makaburi. Yesu alipenya kina cha chini. Hata hivyo alipaa juu kuliko watu wote, ili hata kama umefungiwa nira kwenye mlima Kilimanjaro, Yesu alipaa. Alipaa kuliko vilele vyote, alipaa kupita miti yote, alipaa kupita milima yote. Ayayayayayayayaya, sijawaona watu washindi hapa wanaoweza kupiga makofi ya shangwe. Piga vigelegele, piga kelele. Biblia ninayosoma inaniambia yule mgerasi kichaa akatoka kaburini akavaa nguo zake. Mabibi na mabwana, ninawavalisha mavazi ya sifa badala ya maombolezo kwa jina la Yesu Kristo. Mavazi ya aibu mliokuwa mmevaa, mavazi ya fedheha mliokuwa mmevaa, nyuso za haya mlizokuwa mmevalishwa, maski ambazo shetani aliwavalisha, ninasimama kwenye madhabahu hii, ninakuvua, na kwenye familia yako ninavua aibu, ninavua fedheha, ninavua mashaka, ninavua. Wako wapi watu wanaovua asubuhi ya leo? Umasikini tunauvua, tunakuvalisha vazi jipya, vazi la heshima, vazi la neema, vazi la rehema. Wanaopokea ni hao, pokea tena, nasema pokea tena, nasema pokea. Piga makofi, sema haleluya. Mabibi na mabwana, yule mwanamke akiwa amejikalia nyumbani kwake kwa huzuni, alisikia sauti ya hodi. Anajiuliza, wewe ni nani? Amesikia matangazo kanisani, watu wakioa, amesikia watu wakifungua nyumba zao, amesikia kina mama wakisafiri kwenda kwa watoto wao. Leo ni Dar es Salaam, leo ni Shinyanga, leo ni Nairobi, leo ni Mombasa, leo ni Uingereza, siku nyingine Marekani. Watu wanaenda kwa watoto wao. Yeye aende kwa nani? Makaburini. Asubuhi moja alisikia hodi, akauliza, mwanangu, wewe ni mtoto wa jirani yangu au ni mtoto wa nani? Unamuuliza nani? Manake alimuona miaka yote akiwa amevaa manguo yake makaburini, lakini amekuja pale amepewa suti na Yesu Kristo. Sijui kama mnanielewa sawa sawa. Mungu atawavalisha mavazi ya sifa. Yeye atawavalisha mavazi. Anauliza mama, mama anauliza, wewe ni mtoto wa nani? Mtoto anaenda anamhagi mama yake, analia kwa uchungu, wewe ni mtoto wa nani mwanangu? Anamwambia, mama, mimi ni yule mtoto wako niliyekuwa kichaa, niliyekuwa makaburini, niliyekuwa ninaishi hapo kwa shida. Ni jambo gani limekutokea? Ni Yesu wa Nazareti aliye hai, ni Yesu wa Nazareti aliye hai, ni Yesu wa Nazareti aliye hai. Dada zake wakamkumbatia, ndugu zake wakamkumbatia. Na mimi ninasema iwepo furaha kwenye familia yako. Piga high five kwa watu wawili watatu, waambie iwepo furaha dada, iwepo furaha, iwepo furaha, iwepo furaha, iwepo furaha. Huzuni ya muda mrefu iliondoka kwa siku moja. Na mimi ninasimama hapa ninasema huzuni ya muda mrefu na iondoke kwenye familia ya kwako, na itoke, na itoke huzuni. Pokea. Haleluya. Mama anamkaribisha nyumbani, anamwambia mama, usiogope, nina mkutano wa Injili Dekapoli. Mimi sio kichaa, naenda kupiga gospel hapo inaeleweka. Na nilikuwa chuo Mapepo. Kwa hiyo nikitoka hapa nina ushuhuda, nimebeba ushuhuda, nilitengenezewa ushuhuda makaburini miaka 10, ninakwenda kuhubiri Injili. Watu wamekusanyika hapo Dekapoli, jamaa akifanya hivi watu wako chini, akiinuka hivi watu wako chini. Mai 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 mai, akaonekana ni mhubiri. Nataka nikwambie, mchungaji au mhubiri kama alivyo Mwakasege ana heshima kuliko waziri na kuliko mbunge na kuliko rais wa nchi. Ndio, ndio, hata kama hautaki, nataka nikwambie ndio, maana Biblia inasema ukinitumikia Baba atakuheshimu, na kama Mungu ananiheshimu, wewe mwanadamu utake usitake, nina heshima ya Jehova. Sijui kama unaelewana sawa sawa. Inua mikono, piga makofi, sema haleluya. Wale watu wa dini, wale watu wa dini yangu na wa dini nyingine wataelewa. Nyumba iliyotoka padri, nyumba alikotoka sister, nyumba alikotoka mchungaji, achana na hiyo nyumba, inaheshimika kijiji kizima. Yule mama aliyekuwa amedharauliwa ghafla ametoka mhubiri wa kimataifa. Watu wanakuja hapo na mafungu ya 10, wanaenda kwa mtumishi, hakuna nyumba, wamejenga hapo mjumba wa kisawasawa kama ya. Atapewa na hali ya new model. Sasa tunataka kuomba. Time is over. Nataka niombe na watu wachache hapa ambao wanasema, mchungaji, familia yetu ni kama iko makaburini, tumetembea kwenye giza kwa muda mrefu, lakini asubuhi ya leo, let there be light. Tunataka pawe na nuru hapo, tunataka pawe na nuru physically, economically, spiritually, lazima pawe na nuru hapo. Hata kama kuna mapepo yalibebwa yakachukuliwa Sumbawanga, hata kama kuna laana ya watu walioapiza uchi, asubuhi ya leo na yavunjike kwa jina la Yesu. Kila agano la mateso na livunjike. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, funga macho yako, rudia maneno haya pamoja nami kwa sauti kubwa, sema: Bwana Yesu, tumelisikia neno lako. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu aliye kama wewe. Pokea sifa na utukufu na heshima. Unastahili Bwana wa mabwana. Nimelisikia neno lako na nimebarikiwa na uwezo wako. Oh, asante Mungu wa majeshi, na iwe nuru kwenye familia yetu. Ninainua familia yangu hivi leo. Angalia giza lililopo, ee Bwana. Angalia giza lililopo Jehova. Angalia giza hili, Mungu wa Israeli. Nimefarijiwa na neno lako ulilosema, na iwe nuru, nami najua itakuwa nuru tangu asubuhi ya leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mwenye funguo za mauti na kuzimu, ninafungua kila kifungo kilichokuwa kimefunga familia yetu, roho la balaa na mikosi na kisirani na mauti na fedheha na fadhaha, roho ya jangwa na ukame na ukaufu na kila umasikini na ufukara, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia familia yetu laana za kila namna, magonjwa ya laana, mashutuma na lawama, kwa jina la Yesu, toka sasa, toka sasa, toka sasa, vunjika maagano ya mateso, maneno ya watu waliotusemea mabaya, manuizo yaliyonuizwa, maapizo yote, balaa za kila namna, kisirani kwenye familia, toka kwa jina la Yesu. Vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuvunja, vunja, vunja, vunja laana za kila namna, vunja kazi mbovu za shetani, vunja mamlaka za mapepo, vunja nira, vunja vifungo, vunja magonjwa ya kurithi na ya laana, bomoa maukuta na viambaza, ng'oa mapando ya kuzimu. Halipo ninyi Misiba tunaing'oa, mateso tunayang'oa. Hivyo unavyotoka hauna mahali pa kushikilia adui, mapepo, mizimu, haya, jivue kwa jina la Yesu Kristo, jivue, jivue, jivue. Roho la balaa, kisirani na mkosi, jivue, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo, majini yote, mapepo yote, ninawaita kwa majina yenu. Haya, piga kelele, ondoka, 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 toka kwenye hiyo familia, toka kwenye hiyo ofisi, toka roho za kichawi, kila mahali ambapo umefungwa, kila mahali ambapo umeteswa, nira, kamba, vifungo, vitambaa vya sanda vilivyowafunga, tunawafungua siku ya leo. Kwenye makaburi mlikofunikwa, tunawaita toka, yes, toka kwa jina la Yesu. Hakuna pepo linasalia, hakuna laana inayosalia, tunawang'oa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila kifungo, kila nira, kila laana na mateso, toka kwa jina la Yesu Kristo. Jehova, wafunike watoto wako na nguvu itokayo kwako. Bariki kazi za mikono yao, bariki mipango yao ya muda mfupi na ya muda mrefu, bariki maisha yao e Bwana. Ninakusihi upokee dhabihu na sadaka ambazo watoto wako wamekutolea na kukutolea siku ya leo, na hata wale wote wanaopokea bahasha ya shukrani ya pekee tunaposimama madhabahuni pako, basi Mungu wabariki watoto wako waingiapo, uwabariki watokapo, damu yako ya thamani ikawanenee mema sasa na hata milele. Ibariki siku hii, walinde na uweza wako na nguvu yako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Inua mikono yako, pokea baraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Na uitwe heri na mbarikiwa. Tunairejesha heshima ya familia iliyokuwa imeibiwa. Kila atakayeiona familia hii na akaite heri kwa jina la Yesu. Tunakubariki mjini, tunakubariki na vijijini kwenu. Na ubarikiwe lango la kuingia kwenye nyumba yenu. Na ubarikiwe mji wenu, na ibarikiwe familia hii. Miongoni mwa familia zilizobarikiwa ninazitajia baraka siku ya leo. Tumezibariki kutoka madhabahuni pa Bwana.